Safari jambo. Jambo. Haya, nitasoma maandiko kwa imani. Wakorintho wa kwanza 6:12, nitaanza safari. Vitu vyote ni halali kwangu,
Wote haleluya. Huyu ni Paul anaambia Wakorintho kwamba vitu zote ni halali kwa nani? Kwangu. Sawa?
lakini si vyote vifaavyo.
Lakini katika hizi vitu zote tuna vile ambavyo havifanyi nini? Havifai. Wote haleluya. So everything you are doing it is right, but not all of them are right.
Jambo wote? Itika haleluya. Sawa. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi
Wote haleluya.
sitatiwa,
Wamesema vyakula ni dalili, lakini mwili si. Wamesema vyakula ukule, lakini huu mwili wetu lazima tuutunze kutokana na zinaa. Sasa je, wakati vile unapokaa katikati la kanisa, wakati unatembea katika Ukristo, je, umeungana na zinaa? Twende.
bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili.
Wote haleluya. Hizi vitu zote ni za Bwana, na tena huu mwili ni wa nani? Wa Bwana. So mubiri kubwa kuno ni kwa Nyasaye, na Nyasaye ni mwenye mubiri. Wote haleluya. Wote haleluya. So wakati unaharibu mwili, unaharibu Mungu. Hauwezi kuwa kwa mambo ya zinaa na unasema unajua Mungu. Hizo ndio vyakula ambazo Paulo alisema iwe liwalo halitanitia chini. Chabo?
Jambo. Naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake.
Wote haleluya. Kwa sababu Mungu alimfufua nani? Bwana. Na pia kwa hiyo uwezo tutafufuliwa kama hii mwili haijatiwa unajisi. Kama mwili wako unautia unajisi, my friend, my brother, my mother, my father, ilisimu kwa kulibili bora. Wewe mwenyewe ujiangalie, anza kujitafakari. Hizi miaka zote nimekaa katika hekalu, hii kazi yote nimekaa katika hekalu, hizi ndio zote ambazo niko nazo. Je, mwili wangu unapatikana katika zinaa? Hawasemi dini, ni wewe Mkristo. Sawa?
Imani jambo. Jambo tena. Wote haleluya. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Wote haleluya. Hii mwili yako ni kiungo cha nani? Cha Kristo. Mtu akikuchuna unasikia namna gani? Sasa kama wewe mzee ama mama nikikuchuna nasikia uchungu, how do you feel? Mungu anasikia na anasema mwili ni yake vile unamchuna. Wote haleluya. Wote haleluya. Huu mwili wote ni wa Mungu. Sawa?
Paradiso jambo. Sawa. Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba.
Wote haleluya. Bati, je, nichukue viungo vya Kristo nivitie katika ukahaba? Wote haleluya. Wote haleluya. Bwana wa mirembe. Bwana wa Kristo mirembe. Bwana wa mirembe. Bwana wa mirembe. Bwana wa mirembe. Bwana wa mirembe.
Jambo wote. Paradiso jambo. Maandiko yanatuambia hasha.
Yaani mang'ote kaka yani la asha.
Popote unafanya, wakati unajiingiza katika zinaa, jua unafinya Mungu na atafanya nini? Atakufinya.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
What hallelujah. Very interesting. What hallelujah. Yule ambaye amejiunga na kahaba wamekuwa mwili mmoja. Sasa makahaba wako hapa wangapi? Kwa sababu wakati unaingia katika zinaa na huyu mtu mwenye mnaenda naye ni kahaba. That is why you are not original mwenye uliumbwa na Mwenyezi Mungu. Haukuwa mchoyo, lakini umeanza kuwa na uchoyo kwa sababu umekutana na kahaba. Umeanza kuwa muuaji kwa sababu umekutana nini? Na kahaba. Umeanza kuwa mnyang'anyaji kwa sababu umekutana na nani? Na kahaba. Jambo.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Wote haleluya. Mwenye ameumba mwili ni Mungu, na mwenye ameumba roho ni nani? Ni Mungu. Na huyu roho anakaa katika mwili. Wote haleluya. Wote haleluya. Ni hatari ama si hatari bwana? Yaani ukora bintu bino byose. Makoma kana kose ndaka na mukati mumwo. Oborore musiguru, oborore sawa, lakini uchafu inapatikana ndani mwako. My friend. Ha.
Ikimbieni zinaa.
Wote haleluya. Wote haleluya. Wote haleluya. Wote haleluya. Wanakuambia kutoka leo kimbia zinaa. Kutoka leo kimbia kwa hiyo. Kutoka leo toka kwa hiyo. Kutoka leo epukana na hiyo. Mirembe. Wakati ukitaka kujua neno ni tamu, usikie linakuchoma. Na kama unajua maneno haiko ndani mwako, unasikia tu nimo ndani mwa Yesu mimi naburudika.
Nimo ndani mwa Yesu ninaburudika.
Nimo ndani mwa Yesu
Ninaburudika. Nimo ndani mwa Yesu ninaburudika.
Nimo ndani mwa Yesu
Ninaburudika. Nimo ndani mwa Yesu ninaburudika.
Maliza, maliza, maliza. Nimo ndani mwa Yesu.
Nimo ndani ya Yesu naburudika.
Maliza, maliza, maliza.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Wote haleluya. Haleluya. Ugonjwa wote wa inafanyika nje ya mwili. Wote haleluya. Haleluya. Vile unavyonyimana hayo maneno inafanyika nje wapi? Ya mwili. Lakini
ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Wote haleluya. Lazima urudi nyuma, ujirepeat, ujiangalie sawa sawa, ujue ni jambo gani penye nimepitilia. Soma, soma.
Haya, nitasoma Samueli wa pili 12 kuanzia 9 hadi 12.
Wote haleluya.
Haleluya.
Hiyo ni kitabu ya mwisho. Wote haleluya.
Haleluya.
Wote haleluya.
Haleluya.
Haya ni maneno ambayo Mungu aliambia Daudi. Na aliambia Daudi, Daudi alikuwa anamjua Mungu. Daudi alikuwa anamtumikia Mwenyezi Mungu. Vile unapoenda kanisani, vile unapokaa, tena unafanya, unajua Mungu. Ni maneno gani alisema?
Kwa nini umelidharau neno la Bwana?
Kwa nini Daudi? Evangelist tabana sisi wa Kristo, kwa nini tumefika mahali tumedharau neno la nani? La Bwana. Sawa?
Na kufanya yaliyo mabaya machoni pake.
Wote haleluya.
Haleluya.
Wote haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu tumetenda mambo mabaya yaliyo machoni pake.
Umempiga Uria.
Soma, soma, soma.
Mhiti kwa upanga, nawe umetwaa mkewe awe wako.
Wote haleluya.
Haleluya.
Wote haleluya.
Haleluya.
Wote haleluya. Daudi alichukua mke wa Uria, alimuua, alimmaliza, ndipo akachukua mke wake, na alikuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Mbele ya Mungu ilikuwa dhambi kubwa, mbele ya Mungu ilikuwa huzuni, mbele ya Mungu ilikuwa ghadhabu.
Jaketi yangu
Wote haleluya.
Haleluya.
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 Je, wakati unakaa katika kanisa, ni wangapi ambao umefanya wameanguka?
Wewe ni nini?
Ni wangapi ambao umefanya wametoka katika njia? Ni wangapi ambao umefanya hawajui neno? Ni wangapi umefanya nyumba zao zimebomoka? Ni wangapi ambao kuji kanisa kwa sababu yako? Wote haleluya.
Haleluya.
Wote haleluya.
Haleluya.
Wewe ni mama pasta, wewe ni mama mlinzi, haujui mchungaji ni nani, haujui kijana ni nani. Kazi yako ni kwenda tu, kazi yako ni kwenda. Na kwa sikia vile maandiko yanasema. Wote haleluya.
Haleluya.
Wote haleluya.
Haleluya.
Wote haleluya.
Haleluya.
Ukitaka kutunza roho lazima utunze mwili. Soma.
Nawe umemtwaa mkewe awe wako, nawe umemuua.